Baada ya vutavuta nyingi hapa na pale, yamesemwa mengi, taarifa nyingi zimetoka kuhusiana na mchezaji wao wa Dar es Salaam Afrika Fiston Kalala Mayele, lakini pia top scorer wa ligi kuu Tanzania hii akichukua kiatu akishare pamoja na Saido Ntibazonkiza kutoka pale kunako klabu ya Simba. Mayele sasa rasmi kupitia chanzo chetu ambacho cha kuaminika kuwa Mayele amekubali kubaki Yanga na kuongeza mkataba mwingine wa miaka miwili, kwa hivyo atatumikia klabu hiyo hadi 2025. Kwa hivyo chanzo chetu kimetueleza kuwa Mayele alikuwa na ofa kadha wa kadha. Moja ya ofa zilikuwa zimetoka Zamalek pamoja na Pyramid, vilabu kutoka pale nchini Misri, lakini pia kulikuwa na ofa kutoka pale nchini Saudi Arabia. Kwa sasa Mayele atalipa mshahara milioni 35 kibindoni, lakini pia amepewa pamoja na milioni 150 kama pesa ya kumfanya abaki klabuni hapo. Mayele awali alionyesha nia kuondoka klabuni hapo, lakini viongozi wa Yanga walifanya juhudi kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba Mayele anabaki katika kunako klabu hiyo Dar es Salaam Afrika. Sasa rasmi ninaweza kuthibitisha kuwa Mayele atakuwepo misimu mingine miwili kukipiga katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Afrika. Chanzo chetu ni cha kuaminika kabisa hapa Real Media. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii. Hii ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizo, hatuna cha ziada.